Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Masau Bwire na yeye ameibuka haraka mno. Ameona tu gari linaenda ovyo ovyo la Mtibwa Sugar. Na jamani, ikiwezekana tuanze maombi kwa Mtibwa Sugar isishuke. Kumbuka Masau Bwire yeye saizi anakula maisha. Na unaona haipi nguvu sana JKT Tanzania ile ya kiume. Sasa naona atajitia pressure. Kahamia kwa wanawake saizi. Kwa wanawake kule sasa ndo anacheza kule anaongea hana pressure kwa sababu hana mshindani zaidi huko. Kwa hiyo bwana amewasihi wa TZ ama wa Tanzania wanasoka kwa ujumla waiombe basi Mtibwa Sugar isishuke daraja, ikiwezekana ishinde dhidi ya Yanga. Naona? Kwa hiyo maombi yanahitajika sana.
Sema tuombe bila kukoma na siku zote tumekuwa watu wa kuomba. Rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu Tobi amekuwa katika wakati mgumu kwa nyakati tofauti tofauti, lakini kuna wakati unaweza ukaomba maombi nayo yakagoma maombi nayo yakagonga mwamba. Yaani wakati mwingine unasema hili jambo na kwenda kuliombea hivi kweli kila siku inakuwa hivi? Lakini kama ambavyo amesema tuombe bila kukoma, basi tuendelee kuomba bila kukoma ili kumuokoa huyu ndugu yangu. Kuna miujiza ya Mwenyezi Mungu huwa inafanya kazi. Kwa hiyo hapa kwa sasa, rafiki yangu, kaka yangu, ndugu yangu, tutegemee miujiza, sababu mpaka sasa ana alama 5. Kwenye mpira wa miguu ipo miujiza na usishangae akatoka huko kwenye 5 akapanda kwa kasi ya ajabu. Maombi ni muhimu kwa wale wanaoamini na kwa wale wenye mapenzi mema na hicho wanachokiombea. Tobi na yeye asiombe tu kuombewa, aombe na aweke uwezo ili kujinasua kutoka katika hilo wimbi zito lenye kiza kinene ambalo watu wanashindwa kuelewa kwamba tafsiri yake itakuwa nini. Lakini lolote kwenye soka lawezekana.
Tuombe bila kuchoka eti.
Of course kama ambavyo alivyosema Masau Bwire, afisa habari wa klabu ya JKT ya wanawake na wanaume. Maandiko matakatifu hata mwenyewe anasema kwamba tuombe pasina kuwa na kikomo. Maana yake sisi tuombe bila kukoma. Bahati mbaya kwenye soka ni kwamba ni tofauti na sehemu zingine. Kwenye soka unaweza kuwa na maombi makubwa sana, Mwenyezi Mungu hawezi kupokea, lakini kitu kingine ambacho kinachosema kwamba hao maombi unayapeleka wapi? Nakumbuka kuna siku moja kuna mtumishi mmoja na muhifadhi, yeye alisema kwamba unajua wakati mwingine tunaomba lakini haya maombi yanaenda sehemu gani? Sasa kwenye soka ni tofauti na kwenye maombi ambayo ni ya kawaida. Unaweza ukafunga aidha kwa siku 3, kwa siku 2 ukiombea kitu ambacho kiweza kutokea, lakini katika soka unaweza ukafunga kweli ukaendelea kuomba na mwisho wa siku Mungu akaweza kujibu. Lakini kuna uwezekano akaweza kujibu kwa swali kwamba wewe una nini katika swala la soka, kwa sababu kwenye swala la soka ni tofauti na kitu kingine. Unaweza kweli ukaomba Mwenyezi Mungu akajibu, lakini wewe kama wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba timu yako unaweza kuitengeneza vizuri? Maombi pekee kuna uwezekano yakawa yanatosha, lakini maombi pekee kuna uwezekano yasiweze kutosha, kwa sababu hii ni soka na soka sasa hivi tunatengeneza ili kusudi uweze kujiweka katika mazingira mazuri na mazingira ambayo ni rafiki. Maana yake performance pekee ndiyo ambayo huenda ikakutoa sehemu fulani pamoja na maombi, lakini performance na pia ndio ambayo itaweza kuchangia. Na ndio maana kuja ukiangalia leo hii kuna timu ambazo zinafanya vizuri, sio kwamba hawana Mungu, wanaomba. Na ndio maana kuja ukiangalia kabla ya mechi kuweza kuanza wanaomba, wanasali, wanaomba Mwenyezi Mungu, lakini half time wanasali, baada ya mechi wanasali, kwa sababu walianza na Mungu, wanamaliza na Mungu. Lakini pamoja na kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini bado performance ndiyo ambayo wakati mwingine inasaidizana pamoja na maombi. Kwa hiyo kwa Mtibwa Sugar ndio wataingia kwenye maombi, wananchi wataweza kuwaombea, lakini je, timu yao ina kiwango gani cha kuhakikisha kwamba na kuweza kuwashawishi Watanzania kwamba kwa kikosi hichi ambacho Mtibwa Sugar anacho huenda kweli akaenda katika mstari ambao ni mzuri.